Hujaona hiyo video ya Gachagua akiambia Kindiki aache kulamba ass. Ai, my guy. Ebu sikiza hapa because hii ni ingine mwecheche.
Yako ni kufuata Kasongo, unalapalapa ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa.
Kindiki, kuja hapa. Mbona unalambalamba ass? Hmm? Why? Na unashinda ukifuata mwanamume mwingine. What are you salivating for? Mi nakuangalia hivi najiuliza, hey, Kindiki my guy, mbona unafanya hivyo surely? Do you know that it is not allowed? In fact, wanasema ni taboo. Hebu imagine hivyo, ni taboo mwanaume kwenda akilambalambanga ass. Hey! Gachagua, hey! Watu wangu wa power, it is such a humiliating moment for DP Kithure Kindiki, but wanasemanga huwezi shindana na ndovu kukunia because utapasuka msamba. Wadau, nataka msikize hii message from Gachagua because ni very very important for our nation. But unajua kuna tupunis mahali tu tumejazana tu my emotions, wanasema ha, hakuwa anafaa kusema hivyo. Ah, ah. Niliwaambia hii ni siasa. Kwa siasa hakunanga mama ya mtu, hakunanga baba ya mtu. Ukishaingia kwa siasa, expect bullets zikuje from left, right and center and you will do nothing. Sasa Kithure Kindiki nasikia amejifungia kwa room, analia, machozi inamtoka, inamtoka left, inamtoka right, because sasa anashangaa, jamani, nitume DCI waende wakamate Gachagua ama nifanye aje? Nasikia saa hii ati jamaa hata alikuwa amesema atatoka hiyo kazi, hataki hiyo kazi ya kuwa deputy president tena. Imagine, ndio maana amekanyangwa kanyakanya. Unasikianga ile kukanyangwa kanyakanya? This is the moment. Na niliwaambianga usishindane na nini na ndovu kukunia, because Kithure Kindiki utapasuka msamba. Sio mimi nilisema hivyo, ni Waswahili walikuja na hiyo notion. Imagine Waswahili walikaa mahali na wanenaji mangurusumu wakakuja na this particular beautiful proverb. Hii ni proverb ya Kiswahili ambayo inasema kwa siasa hakuna nyanya ya mtu, na ukikaa mbaya unaweza pasuka. Alafu wakasema usishindane na ndovu kukunia because utapasuka msamba. Ukaha kiduki, mbona unashindana na the king himself? Ndio nawaambia siasa za mlima zimechange because it has been long since tuone kiongozi ambaye anaweza simama na jamii whatever it takes. Akirushiwa bullets anasema kama mbaya mbaya, tunaenda nayo. Right now nimeweza kusikiza hiyo whole speech ya Gachagua, yani ameongea, ameshout hadi in fact sauti yake ikapotea. Ushaingia place mtu anaongea hadi sauti yake ikapotea, because hiyo ni too dangerous. Yani hii anaonyesha I have the guts. Ebu sikiza tena because hapo wamekaliwa.
Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalapalapa ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa.
Nao wananchi wanamwambia go master, go master, you are the king himself. Kama saa hii kuna mtu ambaye hajalike hii video saa hii, kuja hapa. Why? Hmm? Kuja hapa, mbona hujalike hiyo video? Finya hata hiyo remote ya your TV because nimewaletea quality in HD content imeenda shule, alafu wewe huja subscribe. Ai, kuja hapa, that one is for you. Hapa ndio nawaambianga siasa zimeanza kupamba moto. We are seeing Rigathi Gachagua humiliating the DP Kindiki in broad daylight. Kwanza before tuendelee, kuna jamaa anaitwa Supreme mahali kwa comment section nimeona ati mbona hutumii Kikuyu kutu address, ongea Kikuyu. Kuja hapa. Nilisemanga hii podcast ni ya watu wote na lazima niongee Kiswahili. Kwa wale hawaelewi Kizungu wanasikia Kiswahili, kwa wale ambao hawaelewi Kikuyu wanasikia Kiswahili. That is the reason. So kuja hapa.
Nimekufunza na bado hujanilipa. Why? Why have I given you information na hujanilipa? Hebu sikiza hapa venye Gachagua ameendelea akasema.
Harambee! Hii Soprano ni bure si bure? Ati anaambiwa na Kasongo ati ashindane na Riggy G. Ati Soprano mtu bonoko ati ashindane na Riggy G. Akienda mkutano akipewa kuongea,
Hey. A whole DP anaitwa Bonoko. Kuna hii ngoma Kabi wa Jesu walikwanga ametoa kitambo. Kama ulikuwa unajiuliza hiyo ngoma nani alikuwa ametoa, ni akina Kabi wa Jesu. Alikuwa anauza pale nyama pale Ngara, kumbe ilikuwa Bonoko, Bonoko, Bonoko. Alafu saa Desagu akaingililia hapo akaanza kumake memes. Na by the way, Desagu alienda wapi? Desagu was a fun guy, lakini mahali Desagu alikosea, Desagu alichanganya marafiki, wakamuonyesha pombe my guy, pia wakamfunza mudinyano my guy, akaenda akaisha, depression ikagonga, akadhania mahali anaweza ponea ni pale tu kwa Kiengei. Siku moja niliona akiwa pale kwa Kiengei anaombewa na sha, Kiengei anakuombea na yeye ni Mr. Kadinya, Mr. Kalewa. Yeye anakuombea anakuambia nini? Kuja hapa Kiengei. Mbona unadanganyanga watu wewe ni kaokoko na bado hujaokoka? You are that particular bishop mwenye hata siwezi amini because maneno yako na matendo yako two separate things, hazifanani. Moja inaenda hii side, hii ingine inaenda this other side. But mi nikikuja niseme hivyo, oh, Tony ni mbaya because Tony amesema ukweli. Hey, ulituharibia Desagu. And that is the thing. Desagu was such a cool person back in the day. Ungeona hata comedy za Desagu zilikuwa on another level. But mahali uliweza kumuingisha kwa dini ni kama ulikuja ukaeka maujinga yote kwa kichwa ya Desagu, alafu ukakaambia go on, you are going to be successful. Ukahaha. And by the way, I keep on saying this, when you have bad friends uta end up kaa kuwa Desagu. Kuwa na mabeshte ambao wanakuambia this is the way forward, kwenda tukiendanga huko juu, si kwenda chini. Ati ukuwa na mabeshte kaa wa Kindiki, sawa na ni vizuri kusema power si power, sema fire si fire, alafu mambo yako itakuwa mzuri. Hajui sisi uwanga tunacheka tukijiuliza, na huyu gadhee atawahi pata base lini? Sasa wacha nikuwe beshte ya Kindiki nimwambie this is how tutengeneze kitabu how to have a base as a deputy president. Now this is how it is meant to be. Either upende ama usipende, alafu ukumbuke kitu ingine, mimi sio wenu, so kuja hapa start taking shisha. Hiyo nayo mtu wangu utapata base. Enda ulize Jeff Koinange. Guys, do you know that Jeff Koinange hiyo haikuangi sauti yake original? Have you ever known about that? Do you know that hiyo haikuangi? Ukisikiza sauti ya Jeff akiwa hako hizo vitu zake, smoking, smoking, akiwa ametoa hizo vitu zake, hata wewe utashangaa, utajiuliza, hey, Gaifafa, is this the same guy? Uh-uh. Turudi hapa, naona kaa tunapotea. Hapa ndipo point ilikuwa.
anaanza ni fire si fire, ni noma si noma,
Yaani Gachagua amejaribu kumuimitate hadi sauti imepotea. Wadau hata siamini, tucheze tena. Najua kuna mahali volume ilikuwa chini.
ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Aende asiende?
Aende. Yaani hakuna place imenibamba kwa hiyo speech kama mahali Gachagua amefunguka roho. Akasema na leo by the way, kaa nachoma wacha nichome, lakini wacha niambie my friend DP ukweli. Hapa ndipo ukweli imeanzia. Sikiza tena.
Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa.
Hata wananchi wenye walikuwa kwa hiyo rally walikuwa wanajiuliza, "Rada, kwani leo mlipatia Gachagua mandukuru?" Because tell me why nasikia Gachagua akiongea in another language, alafu unakuja unaambiwa ni mzee wa nini, wa PCEA, sijui wanaitanga aje, wazee wa kiama, something to do with that. Wale wazee huanga wanavalia tu buti ya ni pink ama maroon ama red. Mi kwa rangi hiyo nao sijui, so wacha tuite red because inakaanga maroon na nikaa inakaa red, tuite red. Tunajua sio red, but mi na mambo na marangi sijui. So wewe niambie ni rangi gani hapo kwa comment section. Tell me which color do you think it is? Because according to me, Gachagua kesho utamwona pale kwa ibada, niye anaongoza kwa hao wazee, sijui wanaitwa the Council of PCEA, something to do with that. Ako pale amevalia, hakumbuki jana alitusiana matanye huku in front of everyone. Kumbuka hii ilikuwa kwa TV. TV dunia mzima inaangalia, kila mtu juu siku hizi umekuwa journalist, kila mtu ana watch, alafu anasikia na deputy president of the okay. Sasa hivi ndivyo Citizen wataipasha pale kwa Citizen News jioni. The former deputy president of Kenya, that is Rigathi Gachagua, today in a rally that was meant to be for Tuko Kadi campaign, went overboard and beyond, whereby he was seen humiliating the now deputy president Kithure Kindiki, calling him Matanye. Alafu sasa wataweka hii ka soundtrack. Kabla sasa msikie Gatete Njoroge.
Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure.
Hai! Alafu wamalizie hapo na wewe ni bure. Alafu ndipo utasikia Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Hey, my guy. News ya leo usikae mbali na TV. Let me tell you, because it's going to be fire. It's going to be smoking. Kama huja watch comedy for a long time, juu sasa Churchill Show, unajua Churchill ndio ilikuwa inaleta ma comedy comedy. And by the way, niambieni if am I the problem that nikisikiza jokes za hao ma comedians huanga sicheki, but nikiona kitu ingine out of nowhere inanichekesha. Hey, you should tell us what went wrong. Ama comedy keeps on growing, because comedy za kitambo sahii nikisikiza najiuliza, hii ni mawhat? Hizi ni maneno mnaleta hapa, because they were not meant to be. But ukiniwekea ingine hapo leo nisikie mambo ya siasa hivi, kwanza nisikie a whole DP akiwa humiliated.
Kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ati anaambiwa na Kasongo ati ashindane na Riggy G.
Let me tell you that kuna watu wanakuanga so underrated. Ni Gachagua. Nafurahianga venye Gachagua alikuwa impeached from the government, because tuambiane tu ukweli. Sahii who do you think anaweza kuwa that particular opposition leader mwenye ako na guts kama za Gachagua? Gachagua amepita kila mtu, haogopi anyone, anasema venye iko raw without filters. Unajua nyinyi venye huanga mnaogopa kusema hivi, raw without filters. Anaileta venye iko, anaileta venye iko. Yaani sijaiona Kasongo akiwa chini venye amefanyiwa na Gachagua. Gachagua alihumiliatiwa, akatolewa kwa ofisi, akasema it's okay. Wewe unajifanya unajua hii game of politics vizuri kuniliko. Sasa mimi nitakuonyesha. Mimi ndio master. Na nawaambianga ile experience ambayo Gachagua ako nayo, I don't think anyone in opposition ako na hiyo experience. Jamaa alianzia kama AP police. Akiwa AP, Moi akamuona akasema huyu jamaa akuwe DO. But before akuwe DO, alikuanga chief. So akakuwa chief. Wakati chief alikuwa anatembea na askari.
Sasa huyu jamaa alikuwa jangiri. Yeah, unasikia? Alikuwa jangi, alafu akakuwa DO. Kutoka kuwa DO akajoin the political movement akiwa kama personal assistant wa former President Uhuru Kenyatta. Ndio maana unaonanga Gachagua respects, he respects. We uliona wakati walikuwa mazishi Kirinyaga, unaona Gachagua hata alikuwa anashindwa aongee nini because he was like, boss yangu ako hapa. Na hiyo event iliuma wasee. Let me tell you, you know mi ni msee wa kuongea ukweli. Sasa hiyo ukweli kaa inawadinya, wacha iwadinye. Hiyo ndio ukweli yangu. Wasee waliumwa na kuona Uhuru Kenyatta akisema Gachagua wanafaa waungane na watu waache kupiga Gachagua. Hey, Oscar Sudi alitoka kwa bafu. Oscar Sudi alisikia, "Hey, Uhuru is speaking." Jamaa alichukua simu akatoka kwa bafu mbio and was like, "Why is the former president talking?" Kuja hapa Oscar Sudi, useless, unaongea kaa nani? Then nikawachezea another video ya another member of parliament pale Narok. Alikuwa dem, alikuwa anatokelezea anasema, "Oh, Uhuru hafai kuongea mambo ya politics, anafaa nyamaze." And I was like, Uhuru hata hakuongea mambo ya politics, alisema tu Wakikuyu washikane, na hiyo ni kama iliuma watu, iliuma. Alafu kukosea zaidi, Orengo alikuwa pale, Martha Karua alikuwa pale, yani hadi sisi ni Sifuna, we were presented or represented. Lazima uiseme with that particular, represented, that is the thing. Yani tulikuwa represented very well, hatuwezi complain. Alafu from that particular day ni kama Gachagua aliongezwa kuni. Alikuwa bado anawaka, but ni kaa aliongezwa kuni because right now the guy is on fire. Yani unasimama umeangaliwa hapa na kila mtu kwa dunia mzima. Today being Saturday. Sasa najua Kindiki anatafuta ile mahali ataenda before kuwa usiku. Hata heri aingie mahali kunatengenezwa the rubbish pit. Aingie hapo na mwambie sasa lazima, alafu ambie jamaa wake wa microphone, "Pass microphone. Nimesikia." Sasa unajua wao huanga wanaita Gachagua Bwana Gasieta. Sasa atasema, "Najua Bwana Gasieta ameongea vibaya sana. Gasieta, wacha utoto." Hivyo ndivyo wataanza ati, "Gasieta, wacha utoto." And I will be like, "God damn it. Aache utoto na asha kukanyanga." Ebu sikiza, kama umeingia hapa very late, nataka msikize.
Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa.
This guy is definitely one of our own best episodes. Hii episode mi hata naweza uweka pale members, alafu ni pin kwa page zangu zote because this is one of the best podcast you will ever hear discussing, sijui hata niisemeaje. EVE Media Kenya tumeproduce episode nyingi, but this one energy iko 104, 104 degrees, inachemka hivi, piu piu piu. And today being on 18th April 2026, today is being on a Saturday. Siamini saa hii Kindiki analia, analia kwa bafu mala, "Oh mama yo, I cannot believe that Gachagua amesema hivi kunihusu. Why do this to me?" Yani hata yeye haamini. My guys, what do you think about that conversation? I don't need your opinion because your opinion is invalid. Niandikie hapo kwa comment section kama this is not the goat. Sahii kuna mtu ako na two wipes anajia hiyo ni kama full day comedy. Siamini, siamini. Now let me tell you something. Siasa hukuanga very interesting. Watakanyangana.
President ashajipaka matope, ashashuka akaenda pale chini, akaanza sasa kujibizana na wasee huku nje. Hii ni time ya campaign, na niliwaambianga wakati time ya campaign itafika, mutakuwa mko zile za like, God damn it, politics, politics, politics zinabamba. Sahii hakuna kitu inabamba kaa usikize mahali Gachagua amebonga. Let me tell you for a matter of fact. Alafu sasa tunagojea sisi ni Sifuna movement waingie live nao waanze kuambia wasee venye iko. You know what guys, jina langu ni Tony and I don't fear anything from Enugu. Leo tuko Enugu, bado tuko Enugu, bado. Hebu andika bado tuko Enugu. But the most interesting story ni venye mambo inaenda leo. Things are running cool until usikize hapa. Nataka tusikize for the last time.
Harambee! Hii Soprano ni bure si bure. Ate anaambiwa na Kasongo ate ashindane na Riggy G, ate Soprano mtu bonoko ate ashindane na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma.
Ah, hiyo nao ni ingine moto. Ati anasema ni fire si fire. Sikiza hapa.
Ni Soprano si
Alafu mkumbuke aje?
Tuko na evidence.
Evidence tuko nayo na ndiyo hii hapa. Tuonane. Wadau. Subscribe ni.